Mwanahasbilioni kutokea London, Uingereza, ambapo mwanamuziki nguli kutokea Afrika Mashariki nchini Tanzania DiamondPlatnumz, ambapo anaendelea na tour yake ya 4. Of course ameweza kutazama na kuchungulia mitandaoni, akaona kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania. Wasanii wenzake wapo kwenye majonzi kulingana na kile ambacho kinaendelea cha kumpoteza mrembo dada ambaye anafahamika kwa jina la Maunda. DiamondPlatnumz kutokea nchini humo ameweza kushare na sisi na ameshare kupitia Insta story ujumbe ambao unaonesha ni kwa namna gani pia ambavyo ameungana na wasanii wenzake ambao wameguswa na lile ambalo limejitokeza kwenye familia ya Mzee Zorro. DiamondPlatnumz ameposti alama tatu za mishumaa na akaposti pia alama zile ambazo amekuwa akizitumia mara nyingi, dunia pamoja na sayari yake, lakini pia akawa ameisindikiza pamoja na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Rest in paradise Maunda, Rest in paradise Maunda, ambapo jina Maunda ni jina la marehemu dada wa Banana Zorro, MaundaZorro, ambaye siku ya jana kwa bahati mbaya alikutwa na umauti kutokana na ajali ambayo ilijitokeza maeneo ya Mbagala kama unaelekea Kongowe, ambapo ndipo ajali ilitokea na kwa bahati mbaya umauti ukawa umemkuta.
You've been ghosted.
Lakini pia DiamondPlatnumz ameungana na wasanii wengine mbalimbali kutokea nchini Tanzania ambao pia na wao wameweza kushare. Kwa mfano ameungana na Zuchu ambaye pia ameweza kutumia akaunti yake ya Insta story kuweza kuandika ujumbe mahususi ambao huo nadhani wale ambao walipita kwenye akaunti yake watakuwa pia walifanikiwa kuweza kuona. Kwa upande wa Zuchu aliposti picha ya Maunda na mara baada ya kuweza kuiposti ile picha akawa ameweka njiwa na baadaye pia akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka pia kama ifuatavyo:
How beautiful can
Ina lillahi wa ina ilahi rajiun. Akaweka emoji pia ya kushukuru, na Zuchu akawa ameungana pia na wenzake kwa upande wa hii kwa namna kama hii ambayo yeye ameamua kuifanya. Nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti nyingi mno ambazo zote ukipita kwenye video ambayo inazungumzia mastaa mbalimbali ambao wamefanikiwa kuweza kuachia pia jumbe zao, nadhani utaweza pia kutambua namna gani ambavyo watu wameweza kuandika jumbe mbalimbali. Lakini miongoni pia mwa mastaa ambao wamefanikiwa kuweza kuandika ni mastaa wa Konde Gang. Miongoni mwa mastaa hao ni Harmonize ambaye aliweza kumposti na akaandika rest in peace, rest in paradise. Lakini pia Anjella alimposti naye pia akasema RIP, akachia emoji mbili za masikitiko, wakiwa ni watu ambao wameweza kutumia nafasi yao pia kuweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wameguswa na kile ambacho kinaendelea. Nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti nyingi kidogo. Nilipita mpaka kwenye akaunti za baadhi ya watangazaji. Kwa mfano, nilifanikiwa kuweza kupita kwenye akaunti ya Mina Ali. Mina Ali pia aliweza kuposti kitu cheusi, yani picha nyeusi, na akaisindikiza pia na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: Pumzika kwa amani dada yetu MaundaZorro. Pole kwa familia, ndugu, marafiki na wote tulioguswa na msiba huu. Lakini pia Mwana Has_Billion, ukiachana na hiyo, pia nilipata nafasi ya kuweza kupita kwenye akaunti zingine. Kama nakumbuka moja ya video ambazo nilikusogezea, nilikwambia kuhusiana ambacho alikiandika mrembo, lakini pia mheshimiwa Jokate Mwegelo naye pia aliweza kuandika ujumbe mahususi kwa ajili ya kumtakia mapumziko mema huko aendapo. Aliandika yeye ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tunaweza tusijue kwa uhakika hatima ya vitu vingi sana kwenye maisha yetu, lakini jambo moja ambalo ni la uhakika ni kifo. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Amen. Poleni sana wanafamilia na mashabiki wote wa msiba huu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Akawa ametagi baba mzazi anaitwa Zahiri Zorro, akamtagi pia Banana Zorro. Kwenye akaunti ya baba mzazi mwanzoni mimi nilikuwa sifahamu kabisa. Of course ni akaunti yenye wafuasi zaidi ya 30,000. Yes, akaunti ambayo na mimi nimefanikiwa kuweza kuiona this time around kutoka kwenye akaunti ya Jokate. Lakini pia Banana aliweza kuandika na nilipata nafasi ya kuwasomea, lakini kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho Banana alikuwa amekiandika, wacha nikisome pia Kwa niaba yako. Banana Zorro yeye aliweza kuposti picha pia kama ambayo imepostiwa na Jokate na akaisindikiza na ujumbe ambao pia ulikuwa unasomeka hivi: familia ya Zahiri Ali Zorro, tunasikitika kutangaza kifo cha binti na dada yetu Maunda Helen Zorro kilichotokea jana kwa ajali ya gari. Kimetokea maeneo ya Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi tutatoa baadaye leo, na msiba kwa sasa upo Maweni Kigamboni, nyumbani kwa mzee Zorro. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Hao ni mastaa mbalimbali pia ambao wamejumuika pamoja kuweza kuifariji familia ya mzee Zahiri. Nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho kinaendelea. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion ili niendelee pia kukujuza habari zingine ambazo zinafuata hapo baadaye.
Au uncle manager? Uncle manager au kaka manager, dogo manager. Okay, tupo na dogo manager lakini tuko na Banana Zorro. By the way, eti?
Chief Kimweri, my manager. Yeah.
Naomba nikusalimie, sijui shikamoo.
Marhaba, jambo.
Oh, thank you. Na naomba nifahamu labda tuko hapa kwa ajili ya Rich Mavoko.
The billionaire kid. Yeah.
Lakini imekuwa ni muda sasa hatujamwona Rich Mavoko kwenye hii tasnia. Sijui alikimbilia wapi, lakini pia hata nyie watu wake wa karibu tunaweza kusema hivyo, mlikuwa kama kimya hivi, hakuna yani information yoyote ambayo mnaitoa kwa ajili ya Rich Mavoko, like yuko huku yuko kule, afu tumeshangaa sasa hivi uko hapa.
Yeah, ndo leo tumekuja hapa, tumealikwa kama vile wageni. Yes, na siamini kwamba alikuwa yuko mbali. Nafikiri alikuwa yuko jikoni. Yeah. Ndo maana tuko hapa wote tuingie ndani tukaone sasa tumeandaliwa nini mapishi.
Jikoni almost mwaka, si tunakufa na njaa.
Sisi wote tukasubiri mapishi yaliyopikwa hayo miaka kadhaa sasa.
Lakini pia imekuwa ni jambo zuri, tumeona wasanii mbalimbali wamefika hapa kumsupport Rich Mavoko na amekuja na hii hapa. Labda idea nikikuuliza nitakuwa nimekosea.
Nini?
Nikikuuliza idea ya hiki kitu
I have no idea. I have no idea.
hujui chochote. Wewe mwenyewe umesubiria kupikiwa.
Yeah.
Okay, sasa Banana Zorro, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pia muziki wako sasa hivi tunaona kama
We are working on that. Leo kwanza kwa sababu tuko siku ya Rich Mavoko. Mavoko kama Mavoko. Yeah, miziki yangu bado tunaendelea kuishughulikia, iko jikoni.
naona kuna kitu hapo juu sijaelewa tafsiri yake. Eti dogo meneja. Dogo meneja, tafadhali niambie.
Yeah.
Nimemuona hapo namuuliza Banana Zorro ananikimbia kwa nini?
Ah, no, hapana, labda si labda hajaelewa swali lako.
Hawezi kuwa hajaelewa.
Swali lako lilikuwa linahusu, labda naweza nikalijibu.
Okay. Nimeona kama amechomeka, kama sijui ni chanuo, sijui ni kitana ni nini.
Ah, no, it's just a style. Anapenda kutembea na vitana. Ndivyo alivyo.
Anahofia like nywele zinaweza zikachambuka chambuka.
No, anapenda kutembea na vitana.
Yasiwe kama ya baba yetu, ujue Mrisho Mpoto juzi amepata, tumeona vitu vikubwa pale.
No, anapenda. It's just like a style. Kama wewe ulivyovaa hijabu na ndivyo yeye alivyochomeka hicho kitana. It's okay.
Lakini pia tumeona hapa, nimemuuliza kuhusu swala la muziki wake, amesema ya kwamba anafanya kazi kwenye hilo. Labda wewe kama dogo meneja, amenitambulisha hivyo.
My name is Chief Kimweri, tunataniana, ni mtani wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.